Israeli, ilikuweko kwa Wayahudi, imekuweko katika kizazi hiki, na jana tulisomea wale ambao wanaelekea ni kusini ama kusini, Wawaamini katika roho ya unabii, wana question, they do all these things.
Nchi ya kusini.
Yote tuliyaona jana. Haya, tusonge hapa kidogo, sehemu labda ya mwisho katika hizi ama ni mafungu mawili yamebaki. Today, Acts of the Apostles, Matendo ya Mitume
Ukurasa
wa 241 aya 3 inasema hivi: leo, today the truth of the scriptures
aya Leo kweli za Biblia
are to be brought before the great men of the world in order that they may choose
zinapaswa kuletwa mbele ya watu wakuu wa dunia ili wapate kuchagua
wa dunia ili kuchagua between obedience to God's law and allegiance to the prince of evil.
Kati ya utiifu kwa sheria ya Mungu ama allegiance.
Allegiance, kujitolea kuwa waaminifu.
Utii kwa Mungu wa uovu.
Exactly. Yote ni mamoja.
God sets everlasting truth before them.
Mungu anaweka ukweli wa milele mbele yao,
Truth that will make them wise unto salvation.
kweli ambayo itawafanya wawe na hekima kwa wokovu.
But
Lakini
he does not force them to accept it.
yeye hawalazimishi kuikubali.
If they turn from it,
Iwapo watageuka kuiacha.
Haujamaliza? Haukumaliza hiyo. But if they turn from it, he leaves them.
Inasema, lakini yeye hawalazimishi kuikubali wakiacha. Basi
Ungesoma uweke full stop, ndio? Ndio inasikika vile. Si hata hawalazimishi kuipokea wakiacha. Hapana. He does not force them to accept it.
Kuikubali.
Hawalazimishi kuikubali.
Hawalazimishi kuikubali
If they turn from it, comma,
wakiacha,
he leaves them to themselves
basi yeye huwaachia nafsi zao
to be filled with the fruit of their own doings.
ili wasibe matunda ya matendo yao.
Na leo utaona hiyo mchakato ni watavuna. Kila mtu anavuna kile
Kipanda.
anachokipanda. Introduction, we are going to Matthew. Let me see. Yeah, Matthew 13. Nimepick from Matthew 13 verses 24. Tuende sasa. Mathayo mtakatifu fungu ama sura, ni sura, si ndio? Ya 13 aya 24.
Naam.
Tunasoma.
Mathayo 13:24, neno la Mungu hivi: akawatolea mfano mwingine.
Inasema. Linasema Akawatolea mfano mwingine kusoma kitabu cha Hosea 12, ni 12 ngapi? Ni 12 13 ama 13 12? Kuna Samuel kwa inasema
12:10.
12:10 inasema, nami nimenena na wale wa manabii na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano. Kwa hivyo Bwana Yesu akanena na sisi pia kwa mfano mwingine wa kusema
Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake.
eti umefanya nini? Na ile ya Mathayo 20 tuliona ufalme wa Mungu umelinganishwa na mtu mwenye shamba, si ndio? Bwana mmoja aliyeondoka alfajiri kuajiri wakulima ama watenda kazi katika shamba lake la mzabibu.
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 Hii sasa ni ufalme wa Mungu ambao umelinganishwa na mtu aliyeondoka akachukua mbegu zake kuzipanda katika shamba ama konde.
Shamba lake.
Alafu tuende,
Lakini watu walipolala,
watu walipofanya nini?
La,
walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katika ngano,
Nini ilifanyika? Adui akaja. Oh, magugu yanapandwa wakati watu wamelala,
anapanda katikati ya ngano, akaenda zake.
alafu akaenda zake. Alipanda magugu akaenda.
Baadaye majani ya ngano yalipomea,
Baadaye, ukisikia baadaye ni baada, considering time and place.
Ni muda umepita hapa.
Muda umepita. Baadaye ati nini ilifanyika?
baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu.
Oh, yanapoanza kuzaa ndio magugu yanaanza kuonekana pia. Alafu
Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako?
wakamwambia namna gani? Bwana,
Limepata wapi basi magugu?
Magugu nayo yametokezea wapi katika shamba hili la mizabibu?
Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi.
Akasema, And aliposema adui ndiyo aliyefanya hivi,
Na watumwa wake wakamwambia,
angalia reaction ya hawa watumwa. Watumwa wa huyu bwana householder wakamwambia, mwenye shamba wakamwambia, eti
Mwenye shamba.
basi wataka twende tukakusanye?
basi wataka twende tukakusanye yale magugu?
Akasema, la, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja.
Akasema, la, la. Oh. Kwa hivyo unapokusanya magugu una uwezekano mkubwa ukang'oa na ngano pamoja.
Pamoja.
29 aya 29.
Inasema neno la Mungu lasema, ndio hiyo nimesoma.
Oh, okay, yeah.
31.
30, 30, samahani, yes.
Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno.
Ati viachwe lini?
Wakati wa mavuno.
Ngoja, viachwe vifanye nini?
Wakati wa mavuno.
Vikue.
Viwachwe vikue pamoja. Ni Mungu aliyesema agizo hili ni la Baba yetu Yesu Kristo, ambaye anasema viacheni vyote vikue pamoja. Hadi lini?
Hata wakati wa mavuno.
Hata wakati wa mavuno. Alafu
Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao.
ngoja mwalimu, tunaenda aste aste. Angalia Kiingereza na ulinganishe na Kiswahili. In the time of harvest.
Katika wakati wa mavuno.
Si ile tu, si yani ni ndani ya. Kwa hivyo mavuno ni sehemu ya muda, si kitu.
Wakati wa mavuno.
Na ndio inasemekana katika in the time. Kwa hivyo mavuno yanavunwa wakati mavuno yanapokuwa yakiendelea, tunaambiwa wakati huo Bwana atasema namna gani?
Kwa muda. Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao.
Oh, kwa hivyo kuna wanaovuna, si ndio? Mtaona, tutauliza ni akina nani wafanye nini?
Yakusanyeni kwanza magugu.
Ni nini inakusanywa ya kwanza kulingana na Yesu?
Magugu.
Magugu ndio inakusanywa ya kwanza, alafu yanafanywaje?
Mjafunge matita matita.
Matita matita.
Mukayachome mbali mbali ngano.
Yanafungwa matita matita na yanachomwa, bali ngano nayo
Ikusanyeni ghalani mwangu.
inakusanywa ghalani mwa Kristo. Haleluya. Kwa hivyo hata kufikia hapa si unaanza kuona kitu.
Amen.
Na hiyo separation yoyote yenye inafundishwa nje ya Biblia sio separation. Separation yote itakayofundishwa ikiwa nje ya Biblia, it is not separation. Manake the scriptures should be the rule of our faith and all other practices. Maandiko matakatifu lazima yawe ndio yanatawala mfumo mzima wa maisha yetu na kawaida ama mambo mengine yoyote. Kwa hivyo tumeona hapa ati kuna magugu yanatanguliwa kuvunwa, si kuvunwa, kung'olewa kwanza, si ndio? Ama kuvunwa kwanza na akina nani? Wavunaji. Na huwa tunaimba, ngoja tutakuja pale, gather ye together first.
First.
The word here ni first, not second. Kwa hivyo shamba linabakia na nini?
Na ngano.
Shamba litabaki na ngano. Haleluya.
Amen.
Sio ngano itakayoondoka kwanza. Tutaona. Wewe tutauliza shamba ni nini, wavunaji ni nini, watumishi hawa ni nini, householder ni nini. Yote tunadadavua hapa hapa na hatutaenda nje ya kile ambacho kimeandikwa.
Kaka, hata shamba tulijifunza juzi katika somo la Mathayo 20.
Naam. Hapo sasa. Hapo sasa. Na hiyo shamba tunataka tuende ndio hiyo hiyo ama ni shamba ni lingine?
Lingine.
Shamba bwanake huyu householder, bwana mwenye shamba ana shamba moja. Hana mashamba mawili. Shamba lake ni moja. Lakini lilivamiwa na adui.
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 Naye akapanda vitu ambavyo havistahili vikawa katika lile shamba. Basi tupige hapa hatua. Roho ya unabii ndio itatuelezea. Brother Nicholas Ambani, naitwa kaka yenu Ambani Nicholas, tafadhali usituambie hekaya zako, tuambie kile chenye kimeandikwa kwa mujibu wa nani? Isaya 8:20. To the law and to the testimony, waenende katika shuhuda na Na iwapo sitasema sawasawa na neno hili, bila shaka wateule wao wa Kapkuro.
sheria na ushuhuda.
Haleluya. Mjue hakuna nuru ndani ya Basi tunaambiwa hivi katika Review and Herald ya April tarehe 1 mwaka wa 1902 aya yake ya 3.
ndani yako.
Andiko linasema hivi, read this instruction carefully.
Soma hili agizo kwa uangalifu.
Doing all In your power to understand the parable.
Ukitenda yote yaliyo katika uwezo wako uelewe huu mfano.
The Holy Spirit will impress the minds of those who desire a clear comprehension.
Roho Mtakatifu ataigusa mioyo ya wale ambao wako na nia ama hamu
ya kuelewa of this parable,
ya kuelewa mfano huu.
Mwalimu, huyu jamaa, tunashukuru Mungu, he's the great teacher.
Roho Mtakatifu Ndiye mwalimu mkuu.
Huyu ndio mwalimu mkuu. Anaitwa nani? The Holy Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Ana uwezo wa kufunulia mtoto mdogo, ana uwezo wa kufunulia mtu ambaye hata hajawahi kanyaga shuleni, ana uwezo wa kumfunulia mtu ambaye hajawahi soma hata Kiingereza. Na ndio maana tunasema heri na mtakatifu ni yule anayesikia na kuyatenda na hata anayeyasoma maneno ya kitabu hiki.
Na
Ndio huyo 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 aliyefunulia Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana.
Yohana
Mnaelewa? Huyu Roho Mtakatifu tuko pamoja. Kwa hivyo tusimuhuzunishe huyu Roho atakapoweka somo hili wazi machoni petu.
kabisa, wala tusimzimishe.
Tusimzimishe. Waefeso 4:30. Usimzimishe. Tuko pamoja na jana ulisomea Wathesalonike, unakumbuka?
Ilikuja vizuri sana.
Tusifanye namna gani?
Msitweze unabii.
19, si ndio? 5 ama ni 18? Mwalimu, ni 19 ama 15, si ndio? Tusitweze unabii.
Tulianzia
Basi tunaulizana hapa Mathayo 13 fungu lake la 36. Inasema namna gani mwalimu? Kwa Kiswahili atatusomea vizuri. Nataka tuende bwangu bwangu. Lesson ya leo ni mzito kidogo, lakini Mungu atawajalia tu, tutababanua tu pole pole.
Tunaipata hivi Mathayo 13:36.
Tuende. Andiko lasema kisha
Kisha Yesu akawaaga makutano,
baada ya kusema ule mfano Bwana Yesu tunaambia, kisha aliwaaga ule mkutano, alafu akaingia nyumbani.
akaingia nyumbani.
Vile tumeingia katika chumba hiki,
Wanafunzi wake wakamwendea
wanafunzi wake wakamwendea Bwana Yesu na kumwambia eti
wakasema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni.
oh, walikuwa na haja na hitaji la kujua magugu haya ya kondeni yana maana nini. Mfano huo
Walikuwa na desire, walikuwa na hamu.
tumaini, na ndio nasema desire, tumaini ni kama tumainio la vizazi vya desire, wanataka kufahamu.
Tumaini kabisa kabisa.
Si kama Wakristo mambo leo ambao wakisikia mambo haya yameandikwa kwa Biblia they care less, hawajali. Haya, hebu tusikie, aliwafafanulia ama hakufafanua? Eh? Tutaanza kwa kuuliza. By the way, hii lesson ni refu sana, lakini nimechukua high points. Tuko pamoja kwa ajili ya kuirahisisha.
Sawa sawa.
Ina mambo mazito, lakini tutachukua tu yale ya juu juu. Sikia, tunaambiwa hivi, msikilize mteule leo. Leo ni leo, tusikie. Who is, swali la kwanza, who is he that sowed the good seed? Ni nani aliyepanda mbegu njema? Ninaanza na yeye. Ni nani yule aliyekwenda katika shamba kupanda mbegu njema? Yesu aliwaambia mara kuambia?
Aliwaambia,
Tunasoma mstari wake wa ni kama Danieli 2. Nebukadneza aliona ndoto, alipoamka asubuhi hana kumbukumbu lolote na ajua aliota nini na akataka atafsiriwe. Lakini Danieli alikuja akatafsiri na watu wamekataa tafsiri ya Danieli. Vile alivyotafsiri wanaleta mambo yao. Tena hii Bwana Yesu baada ya kuzungumza huu mfano alitafsiri parable hii ama somo hili, lakini wengi hawataki kuamini Yesu alitafsiri.
Hata aliposema Danieli kwamba ndoto hii na tafsiri yake ni thabiti, bado wanakataa.
Ni hakika ni dhabiti. Amina. Haya, tusikie hii akasema namna gani?
akajibu akasema,
Ati
asipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu.
ni nani? Tunahitaji kupishana hapo kweli? So the Son of Man, angalia kwa in capital letters, mwana wa Adamu. Huyu mwana wa Adamu ni nani?
Ndiye Yesu aliye Yesu Kristo.
Ni Yesu. Ukitaka ushahidi kabisa tunaweza peana. Hamna yeyote anaweza pinga huyu mwana wa Adamu ambaye ameandikwa in capital letters sio Yesu. Huyu ni Yesu. Manake ni mwana wa Adamu, manake alizaliwa uzao wa Adamu.
Wa Adamu.
Wa Adamu. Huyu ni Adamu wa pili. Ukisoma Korintho wa kwanza 15. Adamu wa kwanza akatuletea dhambi, Adamu wa pili akatuokoa kutoka dhambi.
Dhambi.
Dhambi. Kwa hivyo this is the Son of Man, mwana wa Adamu. This is Jesus incarnated. Mwana Emmanuel, God with us. Amekuja kumfunua Mungu asiyeonekana 100%.
Jamaa.
Kwa hivyo yeye ndiye aliyepeana hiyo. Yeye ndiye aliyeenda kupanda mbegu.
Mbegu njema.
Mbegu njema. Alipanda
Ngano.
Ngano.
Hakuenda kupanda magugu. Twende. Tusikie kidogo kidogo hapa.
Inasema
Hiyo tumemaliza. Tunasoma Bible Commentary ya Sister White, volume 7.
6.
6 BC.
Yes. Ukurasa wako wa 1055, alafu aya ya
Inaitwa 6
8.
8. Tusikie. Huyu mwana wa Adamu, labda niwaulize, alipanda hiyo mbegu lini?
Oh.
Hii ni tunajaribiana kidogo. Si kujaribiana majaribu mabaya. Yaani tunapimana kidogo.
Pimana, piana mtihani mtihani hivi.
Ni mimi ndo nimetoa, mimi ndo nimetoa. Usio na wasiwasi, stima iko.
Iko sawa.
Ni mimi ndo nimetoa kwa sababu sitaki hapo jawabu ama nirudishe nyuma hivi ndio.
Ehe.
Huyu mwana wa Adamu alipanda hii mbegu lini? Nani, kuna mtu anaweza jaribu? Kwa just try kujaribu. Ni lini mwana wa Adamu? Ni lini Yesu Kristo alipanda mbegu inaitwaje? Ngano shambani?
Shambani.
Nani anaweza? Na alipanda kwa muda gani? Mwalimu, naona unafurahi sana. Sema. Sema mwalimu.
Hapana.
Allah.
Ninachungulia sana kuona ni nani yuko tayari.
Ni wakati wa msalaba, hebu nijibu tu nijaribu.
Wakati?
Wakati alipo maisha yake yote alikuwa akipanda mbegu mpaka kwa msalaba.
Okay. Tangu kuzaliwa.
Tangu kuzaliwa kwake kazi mpaka kwa msalaba.
Hivyo ndio unamaanisha? Okay. Anawaza vizuri, akili inafanya kazi.
Kidogo tu, kidogo tu. Nani mwingine? Sorry. Amenikumbusha kitu fulani hapa chenye sikuwa nataka kusoma.
Aha. Kweli.
Nani mwingine ana jambo la kusema?
COL 62 paragraph 3 ningeomba iweze kusomwa.
Tutasoma.
COL 62 paragraph 3.
COL. Haya. Paragraph 3.
Ndio.
Inasema,
Ndio.
nasoma kwa lugha ya,
Soma hata ya Kiswahili hapo.
inasema
Ndio.
data zimeisha ama?
Basi labda zimeisha kwa sababu hiyo ilikuwa ni ya 1 hour.
Ama usome itafsiriwe.
Soma.
Haya. Nimekataa kutafsiri.
Haiwezi.
Nimekataa kutafsiri.
Haiwezi.
Tusome kwa
Yeye ambaye katika siku ya mwisho atayavuna mavuno ya nchi. Lakini mpanzi wa mbegu
mpanzi wa mbegu
huwakilisha wale ambao hutenda kazi kwa niaba ya Kristo.
Yesu alipanda hiyo mbegu kupitia watumishi wakati walipeleka neno lake, kwa maana anafananisha neno lake na hata mbegu ambazo zilianguka. Kuna zile zilianguka kwa mawe, kuna zile zilianguka kwa mchanga, kuna zile zilianguka kwa miiba. Sasa hiyo mbegu wakati anapanda, anapanda kupitia watumishi wake wakipeleka ujumbe.
Sasa alipanda lini?
Sasa alipanda lini?
Wakati gani?
Ni lini?
Baada ya kuzaliwa.
Ndio nakwambia tukitumia rules of interpretation hatutachanganyika kwa sababu sisi ni Wasabato na tunaamini katika the three angels men. Sasa hapa unajua nini? Umevunja amri ya pili na ya nne katika Father Miller's rules of interpretation. Hizo ndio kanuni, hizo ndio umevunja mbili katika jawabu lako. Sana sana ya nne.
Pia hapo kabla yule ndugu aje, hapa ni mmoja. Lakini katika nukuu hii ni wengi.
Yes, mwalimu. Hiyo ni jawabu. Vile tumekuona nikaona hii ni jawabu. Hawezi kuanguka hiyo.
Mwalimu, hebu nijaribu na Mathayo 4:17.
Sema mwalimu. Mathayo 4 Piga hiyo haya, piga hiyo haya tafadhali.
Mathayo 4:17 Kiswahili tafadhali.
Mathayo 4.
Ndio uzuri wa kuwa kwa Bible study
Changia, changamka, changamka wewe na Kiswahili.
tunanoana, tunanoana. Tuko pamoja. Yes, hakuna mtu anayejua zaidi kuliko mwingine.
Inasema Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, "Tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia."
Mhm. Hey. Hey.
Yesu akawaita wanafunzi wa kwanza.
Hata ungesimamia hapo.
Hata simamia hapo.
Kwa hivyo ninapoangalia hilo andiko ninaona ya kwamba wakati hiyo mbegu njema inaanza kupandwa ni baada ya kuzaliwa kwa Kristo.
Baada ya kuzaliwa.
After birth of Christ.
After birth of Christ. When? Yesu alizaliwa lini?
Wakati ambapo alianza kuhubiri Injili kwa miaka 3.5, wakati alianza ministry yake ndio alianza kupanda mbegu njema.
So sawazisha vizuri.
Hayo ni majibu mawili kwa swali moja.
Unaenda kuuliza yani ninataka usawazishe.
Umeniuliza alizaliwa lini?
Lini?
Oh, alizaliwa in the seventh,
Okay, alianza kuhubiri lini?
wakati alianza kuhubiri after his baptism.
Okay, not samahani. Wacha nikusaidie ndio usinijibu vibaya. Yeah, yani Yesu alianza kupanda mbegu lini? Hiyo ni sawa.
Baada ya ubatizo wake.
Uishi milele. Amina.
Amen.
Ukweli ni ukweli hata kama imetoka Si wakati alizaliwa.
Sio wakati alizaliwa.
Alikaa hapa duniani kwa takribani miaka 30. Baada ya miaka 30 ndio Yesu alianza kupanda mbegu. Na tunasoma hapa.
Ndio hiyo sasa.
Na alipanda hii mbegu kwa miaka 3.5 peke yake.
Nusu. Sambamba na unabii wa Danieli huko juu.
3.5. Mnakumbuka katikati mwa juma alikuwa apande hii mbegu miaka ngapi?
Majuma 70.
7, 7 days.
7.
Lakini katikati ya juma Masihi atakataliwa. His ministry will be cut off. English inasema hivi, itafupishwa huduma yake. But hizo 3.5 years zilizobakia ni confirmation of his covenant na many. Atahakikisha agano hili na wengi Wayahudi sana sana. Twende mwalimu, inasemaje? The seed
Mbegu ilikuwa imepandwa
with the great teacher the world had ever known.
na mwalimu mkuu ambaye dunia ilikuwa haijawahi kumjua.
Ambaye for 3.5 years,
Kwa miaka 3.5, mwana wa Mungu,
the Son of God. Unakumbuka katika Mathayo, the Son of Man, the Son of God had sojourned in the land of Judea, proclaiming the message of the gospel
mwana wa Mungu alikuwa ametembea katika nchi ya Yudea akitangaza ujumbe wa injili ya ukweli,
of truth and working with mighty signs and wonders.
akifanya kazi ama akitenda kazi kwa ishara na maajabu, kwa ishara kuu na maajabu.
The seed had been sown.
Mbegu ilikuwa imepandwa,
And after, sikia, after his ascension,
na baada ya kufufuka kwa, na baada ya kupaa kwake, na baada ya kupaa kwake,
baada ya kufufuka, alipaa lini? Yesu alifufuka lini? Siku gani Yesu alifufuka? Hiyo mnajua.
Jumapili.
Haujui?
siku ya
Siku gani Yesu alifufuka ndugu?
Siku ya kwanza ya juma.
Sunday. Sunday baada ya kuzikwa kwa alafu akakaa hapa duniani siku ngapi?
kwake.
40.
Alienda mbinguni lini?
31.
Eh?
31.
31 days, ndio? Lakini tunajua alipofufuka asubuhi na mapema alitangulia kwenda mbinguni.
Ndio.
Asubuhi na mapema akarudi tena jioni. Si mnaelewa hivyo? Halo? Yesu alifufuka asubuhi mambi chuni. Wakisema asubuhi na mapema. Inaitwaje kwa Kimeru? Ila asubuhi na mapema.
Rukiri kainda.
Tegere kainda hiyo. Akaenda mbinguni direct, akarudi tena jioni. Na aliporudi jioni akakaa hapa duniani sasa kwa siku ngapi? Siku ngapi?
40.
40.
40. Na siku ya 40 akanyakuliwa akaenda mbinguni kwa mujibu wa Matendo ya Mitume 1, si ndio? Akaenda mbinguni. Na akakaa mbinguni kwa siku ngapi kabla Roho Mtakatifu hajawajilia wanafunzi wake pale Galilaya? Siku ngapi? Hiyo nilikuwa na siku ngapi?
Siku 10.
Siku 10 zingine. Siku 10 ukiongeza kwa zile 40 zenye alikuwa amekaa hapa duniani zote zinakuwa siku ngapi? 50. 50 ndio inaitwaje? Penta.
Pentecost.
Siku ya Pentekoste ndio Roho Mtakatifu akawajilia wanafunzi. Mnaelewa? Aya, tunaambiwa ati the seed had been sown by the great teacher after his ascension, the great ingathering. Oh, akafanya nini kaanza?
Baada yake kurudi mbinguni, yaani mkusanywaji mkubwa,
Ukusanyaji mkubwa ukaanza. Kwa sababu outpouring Holy Spirit, Roho Mtakatifu alikuwa amemwa.
Kila siku Kila siku 3,000 au zaidi.
Na sisi pia, na itajirudia hivi. More were converted by one sermon. Ni siku gani?
Watu wengi walifanywa waongofu kwa hubiri moja tu
On the day of Pentecost than were converted during the all years of Christ's ministry.
katika siku ya Pentekoste kuliko wale walioongoka miaka yote ya utumishi ama uhudumu wa Kristo.
So mightily will God work with men give themselves to the control of the Spirit.
Inastahili iwe given themselves.
Given themselves to the Holy Spirit.
Kwa hivyo Mungu atatenda kazi kwa uweza mkubwa kwa wanadamu ambao watakuwa wamejikabidhi wenyewe chini ya udhibiti wa Roho Mtakatifu.
Na hii mtaiona. Hii inatimilika na watu watakao kuja kufanya kazi sawia na iliyofanywa na mitume baada ya Pentekoste.
Wamejikabidhi wenyewe.
Kwa hivyo exactly. Kwa hivyo sitaingia katika hii sana, sitaingia katika hii chart sana, lakini nataka tu uelewe. Yesu Kristo, ukiangalia katika hii chart, unaona Yesu Kristo alikufa. Okay, niseme hivi, Yesu Kristo alibatizwa. Unajua ni tarehe ngapi? Alibatizwa mwaka wa nani anajua? 27 AD. Na tunaweza piga hesabu yenyewe tukaona vizuri sana, si ndio? Yesu alibatizwa tarehe ngapi?
Yes.
7 AD.
Unaona?
16.
Tarehe 16 katika juma la nini? The Feast of Tabernacle,
Wiki, juma la sikukuu ya vibanda.
wiki, Siku ya vibanda. Na tunaelewa kwamba ilikuwa katika mwezi wa 7 wa mwaka wa Kiyahudi, na akachukuliwa jangwani, unaelewa, kutoka tarehe 16 akachukuliwa for 40 days. 40 days in the wilderness akijaribiwa. Baada ya 40 days in the wilderness, siku 40 kule jangwani, katika Mathayo 4, mwalimu penye ametusomea, amesomea Marko 4, si ndio? Kuanzia fungu lake tuseme la Mathayo fungu lake la 12 kuteremka hadi 17, tunaambia kwamba Yesu akaanza huduma yake.
Mathayo.
Ndio hapo unaona alianzia hapa baada ya ubatizo, seed sowing, Matthew 13:37.
Sowing.
Ngano ikaanza kupandwa. Na alichapa hii kazi kwa siku ngapi? Miaka 3 na nusu. Kwa hivyo Yesu alichapa miaka 3 na nusu. Kwa hivyo kama alianzia hapa tarehe 16 ya mwezi wa 7, akaenda round. Akaenda round mwaka mzima, akakamilikia hapa tarehe 16.
Mwaka mmoja.
Tena akaenda round nyingine. Rrrr.
Kidogo kaka. Huo mwaka ni wa 27.
Mwaka 20, si ndio 27 AD.
Sasa ukizunguka mwaka tunahesabu.
Okay, tuseme mwaka wa kwanza 27 AD, si ndio? 27 AD tarehe 16 ya mwezi wa ngapi?
Wa 7.
Tuende, alafu tunaenda rrrr, tunazunguka, alafu turudi tarehe 16 AD.
Mwaka wa 28 mwezi wa 7 tarehe 16.
AD tarehe 16. Tunapiga mzunguko mwingine mwaka mwingine mzima, siku takriban 360 za mwaka. Twende, tunazunguka tena, turudi hapa
29 mwezi wa 7.
Haya, tuende.
30 mwezi wa 7 tarehe 16.
Haya, tuende. Haitaingia. Tunataka 31 AD.
Turudi vizuri.
Turudi vizuri.
27.
27 AD Yesu akiwa 27, Yesu alikufa 31 AD, si ndio? 27. Kuna katika The Great Controversy inatuambia Yesu alibatizwa 27 AD. Si ndivyo? Sasa 27 AD alikufa mwaka gani?
31.
31 AD. Kwa hivyo 27 tunaongeza ngapi?
Tatu.
Ifike 3 na nusu.
Yes.
Ni 3 na nusu. That's what I'm saying.
Yeah.
3 na nusu tunaongeza kwa 27 AD. Itakuletea 31 Na kama alikufa 31 AD, kulingana na Danieli 7 ilikuwa akufe katikati ya juu.
AD.
Ya Juni.
Na hii hapa tumeambiwa alichapa kwa 3.5 years. Si ndivyo nini inatuambia? Kwa hivyo kama ni 31 AD, kwa hivyo kuanzia alipobatizwa hapa tutapiga mwaka mwingine nusu. Na nusu ya mwaka inafikia wapi? Hapo.
31 AD.
Tunaelewa? 31 AD. Inakuwa 31 AD tarehe 16 akakufa.
Mwezi
Mwezi wa ngapi?
wa kwanza.
Mwezi wa kwanza wa Kiyahudi. Kwani they are celebrating now the feast of what?
Passover.
The feast of Passover. Maana ilikuwa katika mwezi wa kwanza wa mwaka.
Kulingana na Leviticus. Na sasa hapa akalala kaburini tarehe 16, tarehe 17 Yesu akiwa kaburini, tarehe 18 Yesu akafufuka. Na akakaa siku zingine ngapi? 40 kuanzia tarehe 18 hapa. Siku zingine 40 akateremka mpaka hapa. Siku zingine akiwa na wanafunzi wake.
Akiwa na wanafunzi wake.
Unaelewa? From hapo akaenda mbinguni, akakaa siku zingine 10, siku ya 50 ndio hii. Siku ya 50 ikawa siku ya Pentecost. Unaelewa?
Petro akachapa injili pale.
Petro akachapa injili. Tuko pamoja. Kwa hivyo tuliambiwa katika ile parable na kanisa lilokuwa alikiacha kulingana na ile parable, watu walipolala, unaelewa vizuri, mwovu alipanda nini? Magugu. Kanisa lilianza kulala lini? Tutakuja kuona linaanza kulala somewhere, because ukiangalia hapa kuanzia kwa msalaba hapa somewhere kuna hii mkia mrefu huu mkia mrefu mpaka hapo, huu mshale.
Huo mshale huo mshale huo.
Tunaambiwa ya kwamba this is the time of what? The wheat and the tares zikiwa commingled, magugu na ngano zikiwa pamoja. Kwa hivyo kuanzia pale sasa kuna miezi mingine ambayo hii ni advanced studies ambayo singependa niingie ndani sasa hivi kwa sababu tunakunywa maziwa. Kuna miezi mingine mitano ya kiunabii yenye iko nje ya hii kalenda ya Kiyahudi, iko nje. Mnaelewa? Ambayo tutakuja kuiona alafu tuingie katika harvesting. Na harvest hii ukiangalia hapa vizuri sana penye tunaelekea inaanza na Ezekiel 9. Harvest inaanza na Ezekiel 9. Kwa hivyo mimi wacha nikuje tu hapa kwa sababu huu ni mwezi wa kwanza wa Kiyahudi, ndio Kristo alikufa, alafu tunaona tarehe 16 pale ndio Kristo alikuwa ameaga dunia msalaba, alikufa. Lakini tutakuja, let me just jump here. Sasa niulize hapa swali lingine. Kwa hiyo tumepata miaka 3.5 mwana wa Mungu Kristo Yesu akifanya kazi ya kupanda mbegu, lakini swali linaulizwa, magugu nayo, who is the sower of the tares? Magugu haya nayo yametoka wapi? Na nani aliyoyapanda? Si wanafunzi wa Yesu waliuliza hivyo?
Ndio.
Yametoka wapi? The servants katika hiyo parable wakauliza, magugu nayo yamepandwa na nani? Nani anaweza jaribu? Magugu.
Si ni shetani.
Shetani, tuende kazi. Who planted? Who is this enemy? Alisema ni tunaulizwa verse 39.
Adui
Adui ndiye aliyepanda na adui ni nani?
kwa hiyo
Ni shetani.
ni shetani.
Kwa hivyo hapo hatuhitaji kukaa sana, si ndio?
Tunasonga.
Tunasonga. Adui ni nani? Ni shetani.
Shetani
Watu walipofanya nini? Si unaona wale wanavyo, unaona vile wamelala, wameachana na kazi ya kutunza bustani na wote wamelala, lakini shetani naye anafanya nini? Anapanda, anapanda. Ndio maanake mtumishi wa Mungu, parable ya mpanzi aliyeenda kupanda mbegu ni tofauti sana na parable ya nani? Ya the wheat and the tares. Ni vitu viwili tofauti. Manake kilichopandwa katika ule mpanzi alienda kupanda ni kitu tofauti sana na kile ambacho kilichopandwa katika hii pare.
Parable.
Unajua kule katika mbegu iliyopandwa ikaanguka kwa mawe, ingine ikaanguka kwa njia, ingine ikaanguka. Hiyo ilikuwa ni nini? Ni neno linalopandwa.
sio neno.
Lakini hapa mbegu ni nini? Ni kitu tofauti. Mbegu ni nini? Hebu tusonge hapa kidogo, tusonge. Tunaambiwa hapa Yesu anasema adui vile anavyopanda. Yeye, nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi na tamaa ya baba zenu ndizo. Okay, tusomee kwa Kiswahili ili nisitafsiri vitu zangu. Katika Yohana 8:44 inaambiwa aje? Ndio uelewe kabisa kweli Mama White chenye anasema ndicho hicho hicho tu.
44. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi.
Uko kando namna gani?
I think ni mguu kidogo tu, huo mguu kidogo. Songeza tu kidogo.
Aha, basi.
Hapo ni sawa, isianguke.
Aha.
Inasema aje?
Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Ninyi yeye
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamuna hiyo kweli ndani yake.
naye aha aha
Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba huo uongo.
ya Asante. Na ndio maana Yesu alipotamka hilo tamko, unajua Wayahudi walisema aje? Akamwambia mnataka kuniua kwa sababu nimewaambia ukweli. Na ndio maana ukweli unazalisha mbegu ya ngano, lakini uongo unazalisha kitu kinaitwa magugu. Kristo hapandangi uongo, yeye hupanda nini? Ukweli. Out of the truth tutapata the genuine converted saints.
Haya, tukuje hapa kidogo. Tusikilize hii nukuu, Review and Herald. Sikiliza hii nukuu vizuri sana. Review and Herald ya April 1900 ama mwaka wa 1900, paragraph yake ya 5 inasema, day by day
Siku baada ya siku
we see the opposing workers.
Tunawaona wafanyikazi wanaoleta upinzani ama wanaopinga.
Upinzani. Unakumbuka the paradox? Unakumbuka ile gari lililokuwa likisukumana? Siku baada ya nyingine tunaona hiyo mvurutano in the same field.
Farasi hao Katika shamba moja.
Kwa hiyo in the same field kuna watu wanagongana, tunavurutana, tunagongana, tunapingana.
Vuta vutana, Pingana hivi.
At the same time, at the same time is the work of sowing done.
Wakati ule ule Ni wakati ule ule kazi ya kupanda inafanyika.
One sowing seed of evil,
Mmoja akipanda mbegu ya uovu
the other the seed, okay, other of good.
na mwingine mbegu nzuri.
Those who reject the word of truth
Wale wanaolikataa neno la ukweli
are scattering seeds of error.
wanatawanya ama wanatapanya mbegu za makosa ama uongo.
Wasi. They are working to confuse and to darken the understanding
Wanafanya kazi ya kukanganya na kutia giza ufahamu
and fasten the souls in the snares of Satan.
na kuzifungafunga nafsi za watu katika mitego ya shetani.
Others receiving the seed from the great sower
Nao wengine hupokea mbegu njema kutoka kwa mpanzi mkuu.
are revealing Jesus Christ and are preparing the way for the Lord's second coming.
Wanamdhihirisha Yesu Kristo na wanajiandaa kwa ajili ya ujio wa pili wa Bwana, wakiandaa njia namna hii, wanaandaa njia ya haki.
Preparing the way. This way. This way. Njia ya haki. Wanajiandaa kwa hiyo njia. Maanake Yesu alisema mimi ndimi njia, haki na ukweli.
Mimi ndiye njia, kweli na uzima.
Mtu haji kwa Baba ila kwangu mimi. Yesu ndiye aliyesema mambo haya. Kwa hivyo angalia hapa, what is the good seed? Hii mbegu njema ni nini? Mbegu njema ni nini? Ndugu, unaweza jaribu.
Kaka, kabla uende, ile nukuu huyu kaka alitoa ya Christ Object Lessons page 62 paragraph 3 inaenda sambamba na hiyo umekwisha soma.
Mbegu Na hiyo yenye nimetoka hiyo, because huo ukweli unaweza kuja kuzalisha nini? Ni mbegu, lakini inaweza kuja kuzalisha the tare or the wheat. Unaelewa? Ukweli ndio unazalisha, lakini lazima iwe imepandwa na nani? The great teacher. Unaelewa? Haya, ndugu, nilikuwa kwako, unakamata mbegu nzuri ni nini? Wewe mnaongea bro, mnaongea, wewe mnaongea kutoka saa ngapi?
Mbegu njema
Bado ndugu
Mbegu njema.
ni mbegu njema. Jaribu tu.
Mbegu ya ine anakuwa mume.
Ni nini mtumishi? Tusaidie hapo. Mbegu njema ni gani? Nini?
Ni wana wa ufalme.
Na mbegu mbaya hii magugu
Ni wana wa Ifilisti.
wa Wafilisti.
Wa Ifilisti Shetani.
Ibilisi.
Oh, wewe nimesikia mnatamka vizuri maneno yenu mpaka nataka mrudie sana. Waifilisti. Okay, asante. Ya inategemea umezaliwa wapi. Unajua Mungu ataturegeshea lugha moja. Sijui kama mnajua hivyo. Tutakuwa na usemi moja mtumishi.
kabisa.
Kama utakuwa miongoni mwa wale watakaokombolewa, the redeemed of the Lord. So tunaambiwa Mathayo 13:38 inasema the good seed are the children of the kingdom.
Mbegu njema ni wana wa ufalme.
Ufalme mgani? Ufalme mgani?
Wa Kristo.
Ambao huwa tunaombea, si ndio? Ati Baba yetu uliye mbinguni
Ufalme wako uje,
Ufalme wako uje hapa duniani.
wapi?
ama
Na mapenzi ya Mungu yafanyike wapi?
Hapa duniani.
Na mbona sasa inapotaka kutengenezwa hapa katika siku za wafalme hawa Danieli 2:48 tunasema hiyo kitu haiwezekani. Hiyo kitu, hiyo ufalme haiko hapa duniani.
nenda mbinguni.
Lazima tufike mbinguni. Na unaomba, unaombeanga nini hiyo? Na tunasema mapenzi yako yafanyike wapi?
Hapa.
Hapa. There is a premillennial.
Na sio sisi tunasema ni mwenye hiyo ufalme alisema.
Watu wanasema alisema. Kwa hiyo whether man like it or not, kama mwanadamu anapenda ama hataki, lazima atatimiliza.
Kwa hivyo ni lazima atimize hilo.
Kutakuwa na ufalme hapa duniani kabla Yesu hajakuja. Ndio hiyo ndio inaitwa barn, penye ngano itawekwa vizuri, iwekwe hapo ndani.
Na hilo somo tulisoma tukiwa kule, hapa hatujasoma. Lile jiwe la Danieli, na tunatangaza tu, huenda hatutafikia hiyo study. Hilo jiwe la Danieli sio Yesu. Uende usome mafungu kutoka juu chini, wapi wapi, sio Yesu. Hiyo jiwe Danieli alisema, na katika siku za wafalme 44 Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaachiwa watu wengine enzi yake, na ufalme huo utaondoa falme zingine zote. Na Yesu anapokuja hapa duniani hatafika hapa duniani. Maanake hilo jiwe baada ya kugonga sanamu lilikuwa mlima mkubwa tena lilikuwa likageuka likawa mlima mkubwa likaijaza dunia.
Jaza.
Na Yesu alisema aje Mathayo 24:14, habari njema za ufalme zitahubiriwa wapi? Kote duniani, hapo ndipo mwisho utafika.
Utafika.
Mbona sasa viongozi wametuambia hivi, hata wahubiri. Angalia hata katika hizi makanisa ya Kiadventista, hata ndani ya Reformers, karibu wote ni juzi juzi tu baada ya kuanza wanapinga mjumbe huyu Eliya ambaye anazungumza atakuja kutafsiri maandiko, lakini huku nyuma wanakubali kile chenye anasema.
Wako
Anasema.
Na nilikuwa kwingine mwalimu, cha ajabu, nikashangaa sana. Ati wanasema hili jiwe sasa, juzi sasa nikasikia nikiwa kwingine nikasema my goodness, hii tena ni gani? Kwa sababu hataki kukubali vile ninavyosema. Wanasema hili jiwe sasa limekatwa juzi juzi kuanzia September 11, alafu ile mnajua ile bomu ya Marekani ile, zile towers sasa limeanza kupanda panda makanisa kidogo kidogo, linamea. Hilo jiwe ndio linamea, litaijaza dunia yote. Nikasema hii umetoa wapi mtumishi? Hakunipatia jawabu, kulikuwa na mkono tu mrefu.
Kuna kitu nimeelewa hapo kati ya hiyo ufalme wa Mungu. Kama ni mbinguni naenda kutengenezewa ama kusimamishwa, ni hiyo falme zinaenda kupigwa na hiyo jiwe sasa ni ama hiyo falme ziko wapi hizo falme kama si hapa duniani?
Wewe niambie. Manake ili jiwe litoe.
Kwani kuna vita inaenda kupigana huko kama huyo ufalme ni mbinguni inaenda kusimamishwa?
Na hizo falme inafaa iondoe hizo falme, na zile falme za dunia haziwezi kufika mbinguni. Mungu haziwezi zinaenda kufanya nini huko?
Hazitafika mbinguni.
Wana wa Mungu hapa duniani.
Kwa hivyo ufalme utakuwa hapa ili upigane na hizo falme zinaenda kusimamishwa.
Ni mwalimu, niseme hivi kwa unyenyekevu wote wa moyo, hata sisi wenyewe situkubali tu nyenyekevu. Daniel alisema jiwe lilianza kukua, si ndio? Baada ya kupiga zile kichwa cha dhahabu, miguu na viuno vyake vya shaba na fedha, inaitwa the Uriah Smith. Uriah Smith na Roy Anderson, Wieland, hawa wajamaa wametupotosha. Watu wamechukua vitabu vya Pioneers ati kwa sababu viko katika nini? Viko katika folio ya Mama White, wanadhani ati hizo vitabu they are inspired. They are not inspired. It is not part of the spirit of prophecy. Lakini kwa sababu ya compilation, lakini sifungui hilo somo kwa wakati huu. Hilo litashughulikiwa na Zakaria 4 ndio ameshughulikia hilo jambo. But what I'm saying, Wieland, Anderson na nani Mark Square ambaye ametuandikia kitabu kinaitwa Laodicean chenye ameinterpret mpaka ndani yake Vicarius Filii Dei, hizo vitu haviko kwa Biblia. Haviko kwa roho ya unabii, lakini tutulie tu. Hiyo ni masomo ya zia kando, yani ni kando huko kukurukakara za huko nyuma. Una jambo katika somo hili?
Ni hiyo mambo ya Uriah Smith.
Yes.
Si dada White amesema tusome vitabu zake.
Gani?
Daniel and Revelation.
Daniel and Revelation. Wakati gani?
Eh?
Lakini msiingie hapo sasa hivi. Tutaona. What was wrong with the Uriah Smith?
Amesema kwa nukuu tusome vitabu zake. Sasa nauliza ni vipi anaongelelea?
Kwa hiyo kwa kusoma tusome vitabu vyake ni sehemu ya roho ya unabii.
Eh?
Mama White kwa kusema tusome vitabu vya Uriah Smith ni sehemu ya roho ya unabii. Mtu anapoamini katika kanisa la Kiadventista na hapa akisema ninaamini katika roho ya unabii, huwa tunajumuisha roho Uriah Smith.
Hapana, lakini amemprove ya kwamba tunafaa pia kusoma vitabu zake.
Exactly.
Kwa nini amprove kama ni muongo? Kwa nini atutume kwake?
Tutadadavua hiyo. Tutapata Mama White alimkemea sana, na kama kuna mtu alisumbua James White, it is Uriah Smith. Mama White akamzunguka, na hata inspiration inakuja mpaka Mama White akarudi akaandika katika Gospel Workers page 34 35 pale, akasema these people were led of God but not inspired. When inspiration reveals itself in the fullest sense, ni kama Sister White, kama manabii wengine, they were not inspired, they were led of God, lakini they were not inspired. Uriah Smith alifanya kazi nzuri, lakini he was not inspired when it comes to compilation of the books. Books of New Orders wenye huwa tunasoma katika Selected Messages book 1 page 204, tukisema Books of New Orders will be written, ni vitabu gani?
Messages.
Vyenye ukienda ABC haupati vitabu ya Mama White, lakini unapata vitabu vya other writers.
Na mama itakisema if any person atafikiria kuanza kuandika vitabu na viruhusiwe vichapishwe na vyombo vyetu, nyumba zetu za uchapishaji, basi magugu mengi yatapanda. So my dear brother, we will look on that. Tuko pamoja?
Najua hata baada ya kuuliza hilo swali, wakati nilikuwa huko nilikuwa nasubiri yule nilikuwa nasikia ni somebody ama malaika mwingine.
Nani?
Sasa wakati tutafika hapo, ningeomba pia hiyo mada iweze kurudiwa, maana sijawahi sikia kama ni nani, nasikianga tu somebody tutaangalia.
Malaika mwingine. Na mwalimu, nikuulize hivi kwa ufupi tu, kwa sababu nimetaja hii ni Elijah walitaja hapa juzi, lakini nikisema hivi
Lakini anaambiwa tutaangalia, tutaangalia hivyo mpaka mwisho.
tulia kidogo, nikuulize swali ndio nirudi kwa mada hapa kidogo.
Sasa bado sijajua.
Nikiuliza hivi, unaamini vile Uriah Smith alivyosema ya kwamba jiwe ni Yesu? Wewe unaamini ya kwamba jiwe vile Uriah Smith alivyosema ni Yesu ni Yesu?
Sasa mimi sijasoma hapo kwake.
Na umesoma wapi? Na umeambiwa na mama yetu tusome. Haya, tuende kidogo, tuendelee kidogo.
Nimesoma mambo mingi ya Uriah Smith. Even in Daniel 11 verse 40.
Trumpets. Trumpets ametafsiri aje? Trumpets umesoma? Amesema trumpets ya kwanza, ya pili, the five woes trumpet amesema ni nini? Okay, tuseme ya kwanza, tuseme farasi wale ambao walionekana wakitoka katika maji, si ndio? Farasi yule akiwa na mkia. Uriah Smith amesema ni nini? Anasema Yohana alikuwa mbali sana, hakuweza kuona yule farasi. Hiyo ni ukweli kweli. Roho wa Mungu anaweza kuwa mbali sana. Na tutasoma na wewe, alafu tukimpima, tumeambia tupime to the law and to the test. Na badala ya kuweka ile mikia ikiwa na nyoka, vile Yohana alivyosema, Uriah Smith ameweka nini? Bunduki. Sijui kama mnaona. Angalia katika zile chart zenye unasema ni za Nicole. Sijui Nicole at the hand of the Lord was with this chart. Uangalie hizo chart zote. To the law and to the mwalimu, ninakwambia tulia kidogo. Kuna mambo mengi, nakwambia. Kuna mambo ndio mwanzo
Ingine
Najua mahali ambapo napitia tena Dada White anasema alimprove Nichols sijui nini akatumia ya Nichols 18
mkoka unaalika maua. Which chart? Which chart? Ni gani? Mtu utachukua tu, nikikuletea hii chart niseme ni ya Nicole, utajuaje ndio hiyo?
1843.
Tutaipima tena na maandiko ndio tuthibitishe ndio hii.
Hiyo na tufuate rules za Miller.
Tutaangalia. Exactly. Na ndizo maana tukipiga hapa hesabu lazima.
Yeah.
Si umekuwa nikikusikia hata wakati ule nilipokuwa ninakule nikikwambia wacha tusome rules za Miller tuweze kuona ya kwamba neno linaposoma si lazima liwe in the context. Hey, that's why. Lazima tufollow hizo rules. Kwa hiyo tunaporudi hapa mwalimu, wana hawa the children of the kingdom ni kingdom itakayokuwa established here on earth. Na my point yenye imesababisha nikataja hizo vitabu ni kwa sababu hawa pioneers wengi wanasema ufalme huu utakuja kusimamishwa wakati Yesu anapokuja, kinyume na Danieli. Na wanasema hilo jiwe ni ya kinyume na Danieli. All of them. Hakuna hata mmoja wao anasema hili jiwe ni ufalme wa Mungu. None of them. Na uende uprove. Ukipata ninasema uongo, si tuko hapa kesho na kesho kutwa.
Kwa kina nani?
Hawa Uriah Smith mwenye nimetaja huyo. Enda angalia amesema aje Daniel and our thoughts. Anasema ni Daniel and our thoughts. Sijui thoughts on Daniel and Revelation.
Thoughts on Daniel and Revelation.
Kitambo ilikuwa inaitwa Daniel and Our Times. Wakabadilisha, ilikuwa inaitwa Thoughts on Daniel and Revelation.
Thoughts.
Wakakuja wakabadilisha hicho kitabu kikaitwa namna gani? Kikaitwa namna gani?
Daniel and Revelation
Daniel and na tena kuna sijui watu wana mistake pia kuna Daniel and Our Times. Mnajua hizo vitabu? Ama mlikuwa mjaamini? Pia mimi nimeamini tu juzi juzi. Twende kazi. Inasema the children, the good seed is the children of God of the kingdom.
of the Kingdom.
Na tunaambiwa anajibu mambo mawili. Tares ni nini? Tares ni nini?
Wana wa yule mwovu.
Ni the wicked. Sio neno. Sasa unaona mwalimu penye inabadilikia kidogo. Ya tares, magugu yaliyopandwa. Oh, magugu yaliyopandwa. I think stima imeenda, si ndio? Lakini itakuja tu. Tunasoma tu hapa.
Tuna
Tutasoma.
tuanze kuomba na kufunga.
Unajua.